Every year, Basotho are collectively traumatized by how cold which is shocking considering that it snows here annually without fail.
Kila mwaka raia wa Lesotho wanahuzunishwa na jinsi baridi inavyokuwa kali, ukizingatia kwamba theluji hudondoka hapa kila mwaka.
My name is Seitebatso Kgomari. I'm a writer, a public speaker, and a mental health advocate.
Jina langu ni Seitebatso Kgomari. Wacha tujivinjari kwenye nchi yenye baridi zaidi Afrika.
Would you believe me if I promised to show you 5 fun things to do in the snow? Let's explore Africa's coolest country.
Between June and September, Lesotho experiences an average of 1 to 4 centimeters of snow most winters.
Kati ya mwezi Juni na Septemba, Lesotho hupata wastani wa sentimita 1 hadi 4 ya theluji.
Global warming is a challenge, with weather becoming more extreme and unexpected snow dumps coming early in the year, seemingly every year.
Ongezeko la joto duniani ni changamoto na theluji zisizotarajiwa zinadondoka mapema angalau kila mwaka.
There's a saying that the average Lesotho woman wears at least 3 blankets, one around the waist, one around the baby, one to keep the chill out, and dance in summer.
Kuna msemo kwamba mwanamke wa kawaida wa Lesotho huvaa angalau blanketi tatu, moja kiunoni, nyingine kifuani na nyingine unajitupia. Blanketi ya Basotho ni bidhaa ya mtindo unaofanya kazi, lakini sidhani hivi ndivyo inavyofanya kazi.
Yes, the Basotho blanket is a functional fashion item, but I don't think that's how it works. If you're going to go play in the snow, you'd better dress the part.
Ikiwa utaenda na kucheza kwenye theluji, bora uvae vyema.
Lesotho has a large textile industry manufacturing and exporting everything from jeans to jackets to more fashionable items produced with a smaller run.
Lesotho ina sekta kubwa ya utengenezaji nguo na kuuza nje kila kitu. Tizama moja ya botiki za ndani ambazo zina utaalamu wa nguo zilizozalishwa nchini, kama vile Style Hub huko Maseru.
Look out for one of the local boutiques that specialize in locally designed and produced couture, such as Style Hub in Maseru.
Ambatana nami.
Come with me.
Hey, how are you?
Hi, hi. Do, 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 do.
Let me show you. This is Dinana Bulela.
To show the... It's very nice. It's very nice. Like the attention to detail and everything.
Angalia, ni nzuri, nzuri sana kiukweli. Zingatia maelezo na kila kitu. Asante.
Thank you. See? Totally warm and fabulously fashionable.
Tazama, ina joto na mtindo wa kupendeza.
I didn't even have to borrow a baby as an excuse to wear an extra blanket, although I did buy one of these fantastic ones from Bonono Merchants because what kind of Mosotho would I be without a Basotho blanket?
Ingawa nilinunua moja kati ya hizi nzuri kutoka kwa wafanyabiashara wa Bonono kwa sababu ningekuwa Mlesotho wa aina gani bila blanketi ya Basotho?
At 1,600 meters above sea level, Maseru is the highest capital city in Africa.
Ukiwa na mita 1600 juu ya usawa wa bahari, Maseru ni miongoni mwa miji iliyo juu zaidi barani Afrika, na Maseru kimsingi husimama wakati theluji inapoanguka kwa sababu ni nadra sana.
But comparatively in Lesotho, we're in the lowlands and Maseru basically comes to a standstill when it snows because it's so rare.
So let's take a drive. You'll need a 4x4 and a very skilled driver because we're climbing up some twisty mountain roads.
Wacha sasa tuchukue gari. Unahitaji gari ya 4x4, tunapanda juu ya njia zenye mwinuko, tutafurahia.
This should be fun.
Afriski is the best place to come and get your snow adventure sports on.
Afriski ndiyo mahali pazuri pa kuja na kushuhudia michezo ya theluji karibu na mgodi wa almasi wa Letseng.
Located a conservative 4 to 5 hour drive north of Maseru, next door to the Letseng Diamond Mine, you're in the wealthiest neighborhood in Lesotho.
Umefika katika kitongoji tajiri zaidi nchini Lesotho.
However, as fabulous as I look, this is a different kind of sparkle.
Licha ya nilivyopendeza, labda nikuulize, una uthubutu wa kiasi gani?
I have to ask you, how adventurous are you? And no, before my mama comes after me, I'm not going to kill myself with experience If you haven't slipped like Seitebatso, take a lesson.
Na hapana, sitojimaliza kwa kupata uzoefu katika mtelezo. Kama hujawahi kuteleza kama Seitebatso, pata mafunzo kwanza.
And if you aren't coordinated, that doesn't mean snow isn't for you.
Na ikiwa haujaweza, haimaanishi kuwa theluji sio mambo yako.
You can still get a rush on a snowboard.
Bado unaweza kukimbilia kwenye ubao wa theluji.
I think that's enough action for one day.
Nafikiri inatosha kwa siku moja.
What else can you do in the snow?
Je, unaweza kufanya nini zaidi katika theluji?
Maybe turn it down a notch and do a little bit something that's traditional.
Labda kufanya kitu cha kijadi kama kumtengeneza snowman, na kama huwezi, basi hata mpira wa theluji.
Maybe build a snowman, and if you can't do that, play snowball. Some of life's best pleasures are simple.
Baadhi ya raha katika maisha ni mambo mepesi.
If you ever found yourself snowbound and lucky to be in a beautiful place like I am, why not order yourself a hot piping meal to warm you up from the inside out, and maybe a cup of coffee while you wait?
Iwapo utajikuta kwenye theluji na ukabahatika kuwa mahali pazuri kama nilivyo, kwa nini usiagize chakula cha moto na labda kikombe cha kahawa wakati unasubiri?
There is a wealth of fun to be had in the snow that Basotho and the rest of the continent are missing out on.
Kuna furaha tele ya kuwa kwenye theluji. Njoo Lesotho ili kupata uzoefu wa theluji.
Come to Lesotho for your snow adventure.
Ni gharama nafuu zaidi kuliko nchi za Ulaya, na zaidi ya hayo hawana machweo mazuri kama haya.
It's a lot easier on your pocket than the global north. And besides, they don't have sunsets like this.